Dunia ikiwa ni sehemu ambayo ina siri nyingi sana. Waswahili wao wanakwambia tembea ujionee, dunia imebeba mengi sana. Karibu sana, amini kwamba katika kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kinazungukwa na ukweli na uongo ndani yake. Siku ya leo, wacha tufungue kurasa, tutizame mkasa huu ambao kamwe ukikaa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, na imani mkasa huu utakusisimua sana. Historia ilianzia mnamo mwaka 1971. Ndege ya Lansa 508 ilipigwa na radi wakati ikiwa katika safari yake kutokea Lima kuelekea huko Pucallpa nchini Peru. Ndege ilianza kupasuka maeneo mengi kipindi ambacho ipo hewani. Ajali iliishia kuchukua maisha ya watu 91 kati ya watu 92, watu ambao walikuwepo ndani ya ndege hiyo, na hii inatajwa kuwa ni moja kati ya ajali mbaya za ndege zilizowahi kusababishwa na radi. Leo tutaangalia ni jinsi gani Juliane Koepcke, binti wa miaka 17, alivyoweza kuishi katika msitu wa Amazon, msitu wa hatari, msitu mkubwa duniani, kwa siku 11 mara baada ya kusalimika katika ajali hii ya ndege iliyoweza kutokea siku ambayo yeye akiwa safarini. Ilikuwa ni Disemba 24 ya mwaka 1971. Juliane Koepcke pamoja na mama yake mzazi walikuwa katika safari kutokea Lima kuelekea huko Pucallpa, mahali ambapo aliishi baba yake mzazi na Juliane. Licha ya hali ya hewa kuonekana kuwa sio nzuri, mamlaka ya usafiri wa anga nchini Peru hazikuzuia kuruka kwa ndege hiyo ya Lansa 508, ndege ambayo Juliane na mama yake waliweza kuitumia katika safari hiyo ambayo walisafiri kwa ajili ya kuenda kwa baba yake. Hii ilikuwa ni kutokutaka kuvuruga ratiba ya sherehe za sikukuu ya Christmas. Wakiwa safarini, ghafla mawingu meusi yalitanda angani. Anga likachafuka na radi ziliunguruma mithili ya dhoruba lilikuwa linaelekea kutokea. Mama yake Juliane alionekana ni mwenye wasiwasi sana, lakini hali ilikuwa tofauti sana kwa Juliane ambaye mara zote alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kusafiri kwa ndege. Yeye Juliane alionekana ni mtu mwenye amani, yeye ni mtu mwenye furaha tu, mpaka pale aliposikia sauti ya mama yake ikisema "Now it's over", yani sasa tumekwisha. Punde alipoangalia dirishani akaona mwanga wa radi katika bawa moja la ndege. Papo hapo injini moja ikazimika. Kwa kasi ya ajabu ndege ikaanza kuporomoka chini huku ikikatika na kupasuka katika sehemu zake tofauti tofauti. Baadhi ya abiria walichomoka na siti zao wakawa wanaanguka chini. Juliane yeye na mama yake wakiwa ni miongoni mwa abiria waliochomoka na siti na kuelekea chini. Juliane aliweza kusimulia kwamba baada ya kuchomoka kwenye ndege, ni mkanda wa siti yangu niliyokuwa nimejifunga ndio ulinishikilia. Kutokea hapo sikusikia tena zile kelele na vilio ndani ya ndege. Kilichopita masikioni mwangu ilikuwa ni upepo tu, na chini yangu kwa mbali niliona msitu mkubwa sana. Baada ya hapo sikujua tena nini kiliendelea. Juliane alianguka na kiti chake kwa umbali wa mita zaidi ya mita 2800 na akatua katika msitu mkubwa, msitu wa Amazon. Baada ya masaa mengi ya kupoteza fahamu, Juliane alishtuka katika siku iliyofuata. Kutokana na kichwa chake kujigonga chini, alipoteza fahamu. Hakuwa na nguvu za kutembea wala kusimama, lakini alichoweza kukifanya, alimudu kujifungua mkanda na kuanza kutambaa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, yani kutoka eneo aliloangukia hadi eneo lingine. Lakini huu ulikuwa ni mwitikio wa mwili wake tu kutokana na mvua kubwa ambayo ilikuwa inanyesha wakati huo. Kiuhalisia ilimpa ugumu mkubwa sana kupata mahali pa kujikinga, hasa ukilinganisha kwa wakati huo alikuwa amevaa kigauni kifupi tu, na huku mguuni alipoteza moja kati ya viatu alivyokuwa amevaa kwa siku hiyo. Kudondoka kwa miwani yake pia katika ajali hiyo pia kulimpelekea kuweza kuwa na uoni hafifu sana, hasa katika wakati ambao jicho lake moja lilikuwa limevimba sana baada ya kujigonga chini alipoweza kuanguka. Licha ya kwamba alikuwa amevunjika collarbone, mfupa unaounganisha shingo na kifua, baada ya masaa machache alimudu kusimama bila kuyumba. Katika wakati huu aligundua kuwa alikuwa na vidonda vikubwa vilivyoweka mashimo katika mguu wake wa kushoto na mkono wake wa kulia. Lakini maumivu hakuweza kuyasikia kwa wakati huu ambao mwili wake ulikuwa ni kama mwili uliokufa ganzi. Fahamu zikiwa zimemrejea, alipata wazo la kumtafuta mama yake, kitendo ambacho alikifanya bila mafanikio. Kitu pekee alichokipata katika juhudi za kumtafuta mama yake ilikuwa ni mfuko mdogo ambao ulikuwa na pipi nyingi sana, chakula pekee ambacho alikuwa anakitumia na anakipenda sana kutumia katika safari zake. Lakini kwa sasa alikuwa amenasa katikati ya msitu mkubwa, msitu wa Amazon. Alikuwa hana uwezo wa kutafuta chakula, hajui majani yapi ni mizizi, hajui ipi mizizi inaweza kutumika kama chakula, hajui mizizi ipi ni sumu, ndani ya msitu mkubwa, msitu ambao una matunda mengi na mizizi mingi ambayo inawezekana ikawa ni mizizi ya sumu. Raha ya wenzetu huko katika nchi za Marekani, watoto hata wakiwa wadogo wanafundishwa mambo haya, kwamba uwapo msituni kuna mizizi inatumika kama mizizi mingine ni sumu, na mizizi mingine inaweza kutumika kama chakula. Kuna matunda ni sumu, kuna matunda ni pombe, kuna matunda ni chakula. Ingekuwa ni mimi ningechapa mizizi mwanzo mwisho bila kujua huu mzizi ni sumu ama huu mzizi ni chakula. Lakini elimu ilimsaidia Julian akaweza kuachana na wazo la kula mizizi ama kula matunda. Julian aliona kwamba ni bora aendelee kuishi kwa kula vipande kadhaa vya pipi mpaka pale atakapopata usaidizi ama ambapo atapata uokozi. Julian akaamua kuanza kutafuta msaada, lakini akawaza kuwa mara nyingi nyoka wanajificha katika majani na vichaka ambavyo vinafanana na nyoka hao. Sasa aliamua kutumia kiatu chake kimoja kukirusha mbele katika hatua chache, kisha akiona hakuna kiumbe yoyote anajitokeza, ndipo anatembea kufuata kiatu chake. Alifanya hivi kwa muda mpaka pale alipokutana na kijimto kidogo, na hapa ndipo akakumbuka maneno ya baba yake mzazi ambaye aliwahi kumwambia kama utawahi kupotea katika pori ama msitu, basi ni vyema ufuate vyanzo vya maji, kwani ni njia rahisi ya kupata uokozi. Watu wengi wanaishi na wanapenda kufanya shughuli zao karibu na vyanzo vya maji. Alitumia ushauri wa baba yake mzazi, alianza kufuata mto ule huku akitembea ndani ya maji mpaka pale alipokuta gogo limekaa katikati ya maji na kuziba usafiri wowote wa boti ambayo inaweza kutumiwa na binadamu. Aligundua kuwa ni ngumu kukutana na mtu katika mazingira hayo, hivyo aliamua kuingia ndani ya msitu zaidi. Baada ya siku kama tatu, alisikia sauti ya King Vulture, ndege ambaye mara zote anazunguka na hulia katika maeneo mbalimbali ambayo yanakuwa yananukia ama sehemu ambazo kunakuwa na mizoga iliyooza. Wazo la mama yake likamjia, alisogea kwa mbele zaidi na akakuta kuna maiti za watu kama watatu, lakini Julian kwa wakati huo, ambaye alikuwa ni mtu kama aliyepoza mwili wote, hakuweza kunusa harufu yoyote ya kuweza kuharibika katika miili ile. Alitumia fimbo kuweza kugeuza, ageuze geuze ajue kama ni mama yake mzazi, lakini mama yake mzazi hakuwepo pale. Vile vidonda vilivyoweka mashimo mikononi na mguuni mwake viliweza kuathirika sana na bakteria, vilioza na kuanza kutoa funza. Alijaribu kuwatoa funza kwa kutumia kipande cha mti, ilishindikana, kwani kwa wakati huu tayari alishaanza kuhisi maumivu makali sana, hasa baada ya funza wale kuanza kuula mwili wake huku akiwa anatembea. Baadaye alipopata uokozi, madaktari walibaini ya kuwa aliumia pia katika uti wake wa mgongo na pia katika mfupa wa mbele wa mguu, yani ugoko, alikuwa ameumia. Ilipofika siku ya 10 akiwa bado anaendelea kutafuta uokozi, Julian alikutana na boti imewekwa mahali. Alihisi ni hisia na fikra zake zinamdanganya mpaka pale alipoisogelea na kuigusa. Hapo ndipo alibaini kuwa hazikuwa ni hisia, bali ilikuwa ni boti kweli. Alitamani aibe na aondoke nayo, lakini kwa bahati mbaya wakati huo hakuwa na nguvu tena hata za kutembea. Ule mfuko wa pipi tayari alikuwa ameula wote ukawa umemalizika, lakini mahali ambapo boti ile ilikuwa imewekwa, pembeni yake kulikuwa na kanjia kadogo sana ambako kanaelekea msituni. Julian aliwaza huenda waokozi wake watakuwa wameifuata njia hiyo. Taratibu akawa anatambaa kuifuata njia hiyo ambayo hata hivyo haikuwa imeenda mbali. Njia iliishia katika kajumba kadogo tu, kajumba kama banzi ya mbao. Alitambaa mpaka ndani ya kajumba hako. Baadaye alipoingia ndani, Julian alikuta kidumu kidogo sana kilichokuwa na mafuta ya taa.
Hapa akamkumbuka baba yake mzazi alipokuwa anatibu vidonda vya mbwa wao kwa kutumia mafuta ya taa. Bila kuchelewa alijimiminia kwenye vidonda vyake, jambo ambalo lilimpa maumivu makali sana licha ya kuwaua baadhi ya funza ambao walizidi kuutafuna mwili wake. Alijaribu kulala pale ndani ya kijumba kile, lakini alishindwa, kwani sakafu yake ilikuwa ni ngumu mno mithili ya yeye kushindwa kuweza kuimudu. Akaamua kutambaa hadi nje kwenye boti. Njaa kali na kuchoka kuliko mwandama, aliweza kupitiwa na usingizi, na alipoamka ilikuwa ni siku ya 11. Alijikuta amezungukwa na makundi mengi ya vyura, vyura wa aina tofauti tofauti, vyura wa kila aina. Alianza kukamata hata chula mmoja ili amle kupunguza njaa yake, lakini alikuwa ni dhaifu sana, hata kuinua mkono wake ilikuwa ni ngumu. Lakini kwa mbali alisikia sauti ya watu watatu wakizozana. Ilikuwa ni kama sauti ya malaika waliotumwa kwenda kumwokoa mja aliye mashakani. Julian alijaribu kufungua macho, lakini kwa shida sana aliona walikuwa ni wavulana ambao wavulana watatu wanabishana. Watu hawa walivyomuona walihamaki kwanza. Walidhani wametokewa na mzimu wa maji unaoitwa Yemana, mzimu wenye nywele nyeupe na ngozi iliyopauka. Kimuonekano Julian hakuwa tofauti na mzimu huo, lakini kwa bahati nzuri Julian na mabwana hao waliweza kuzungumza lugha moja ya Kihispania. Kwa hivyo mara baada ya Julian kuwasimulia kuhusu kusalimika kwake katika ajali ya ndege ambayo hata wao waliisikia, waliamua kumsaidia Julian. Walimpatia chakula na huduma ya kwanza, kisha wakampakia katika boti na kumpeleka katika hospitali ya jirani ambayo ilipatikana umbali wa masaa 7 kwa mwendo wa boti. Mara baada ya kufika hospitalini, Julian alipandishwa ndege. Safari ya dakika 15 alipelekwa kwenye hospitali kubwa kwa ajili ya matibabu zaidi. Huko aliungana na baba yake mzazi. Baada ya kupata nafuu, Julian alikuwa ni msaada mkubwa kwa watafutaji ili kuweza kubaini eneo ambalo ndege hiyo iliangukia. Na baada ya takriban wiki 3, mwili wa mama yake Julian ulipatikana. Taarifa ya mwisho ilihitimisha kuwa takriban watu 14 walianguka na waliweza kukaa kwa masaa machache wakiwa hai, lakini wote walikufa mara baada ya kukosa uokozi. Mama yake Julian akiwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kunusurika katika ajali hiyo, lakini alipokosa uokozi akafariki. Tukizungumzia Juliane Koepcke, kipindi hiki tunamzungumzia msomi daraja la PhD, binti aliyebobea katika maisha ya wanyamapori huko Munich nchini Ujerumani. Leo karamu yangu naishia hapa. Tumeweza kuitizama historia ya binti shujaa, binti ambaye alianguka katika ndege, akaishi siku kadhaa, akaweza kuyaokoa maisha yake katika sintofahamu ambayo mimi na wewe bado tupo njia panda. Karibu sana. Siku ya leo tumeweza kuitizama historia ya binti huyu, historia ambayo ndani yake kuna funzo kubwa sana la kujifunza. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo ni siku nzuri iliyobarikiwa. Nashukuru sana na kutakia siku njema. Kaa nasi hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili kesho na kesho kutwa uwe mtu wa kwanza kupata historia zetu.